Kwa hiyo mabalozi, hakikisheni chama hiki hakitekwi na kundi la mtu yoyote. Pesa zako ni pesa zako, elimu yako ni elimu yako kwa manufaa ya nchi yako. Hakuna mwenye chama na hakuna aliye juu ya sheria na kanuni na taratibu za chama. Wote, hata mimi nikijisahau mabega yakapanda kama mwenda wazimu, nitashughulikiwa. Siwezi nikakaa nikatisha chama kwa sababu tu nasikia wengine wananiita baba lao. Hayo mambo yanalevesha. Mimi sio baba lao. Nikikosea nashughulikiwa. Hizo baba lao ni nyimbo tu za sifa, na ukilewa sifa unaweza ukajisahau. Tunachokisisitiza, hiki sio chama cha malaika, ni chama cha binadamu. Binadamu wanaokosea, lakini wanaoweza kusahihishwa. Ndio maana mwalimu alituambia kujisahihisha ni kujiimarisha. Ndiyo maana tunapoadhibiana kuna wakati wa kusameheana pia. Tangu Rais Magufuli amefika, ameshawasamehe watu zaidi ya 30 waliowahi kufukuzwa. Na mimi mwenyewe tangu nimeingia sijasaini barua yoyote ya kufukuza mwanachama yoyote. Lakini mkono huu hauogopi kusaini barua ya kufukuza. Nimesaini za kusamehe baada ya vikao kuridhika. Vikao vikiridhika ni saini za kufukuza, nitasaini za kufukuza. Chama kinaendeshwa na wanachama na uendeshaji wake ni vikao. Sasa kuna tabia imezuka, watu wanataka kushawishi vikao, wanakimbilia kwenye mitandao. Natuma salamu Arusha, huo ugonjwa ulianza huko, wasinichokoze. Kama una jambo ni kiongozi limekukera, una ushahidi, una mapendekezo, unaona matatizo, nenda kwenye ofisi ya chama. Kila ofisi ina katibu wake. Kama jambo linahusu eneo la tawi, nenda kwa katibu wa tawi, liwasilishe pale, ataita kamati ya siasa, litajadiliwa.